Ambao wanakuchukulia tofauti Poshy. Yaani kwamba Poshy labda hajatulia, unajua na vitu kama hivyo.
Unajua
Of course nimepost video yako Instagram muda huu, comment nyingi za watu kama vile hawaamini kwenye kile ambacho unakifanya kwenye ndoa yako, wana wasiwasi na wewe, pengine shemeji labda atapitia changamoto kwa sababu yako.
kwa nini? Yaani hivyo hiyo inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sidhani kama watu wanajua mahusiano yangu zaidi ya moja labda. Sidhani. Yaani kwa mtu anakuona hivi ulivyo anakujudge, wakati kuna watu ambao hawajulikani labda wanafanya vitu worse. So mimi siko hata kumprovia mtu, as long as mume wangu ananijua vizuri, I don't care.
Why people don't, watu hawakuamini wewe?
Sijui sasa hapo ndo nataka niulize ni nini ninavyoonekana au tu nimekaa hapa mbele naonekana siaminiki. I don't know, I don't really get it. Lakini mimi najua I'm a very good person, mtulivu, I'm calm, na mheshimu mume wangu, na uwezo wa kuilea familia yangu, na uwezo wa kuitunza ndoa yangu. So hicho ndo cha msingi na mume wangu anajua, so I'm good.
Okay, sawa. Mme wako ambaye pia sasa hivi uko naye na kuna vitu ambavyo pengine labda Poshy alikuwa anavifanya mara ya kwanza
Fanya hivi Roja, mambo mengine yote tufanye, tuonane tarehe 4, tumuulize na yeye maswali mengine tusaidie kujibu hapo.
No, yaani swali langu na maswali mawili ya mwisho. Kitu gani ambacho pia Poshy alikuwa nacho mara ya kwanza na alivyoingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume ambaye pia uko naye kwenye ndoa, labda pengine amekukataza usivifanye, na wewe sasa hivi unasema sasa, ah bana, kwa sababu mume wangu anataka nisifanye moja mbili tatu, mimi sasa hivi nimeviacha.
Ni vitu vingi vingine siwezi kuvielezea hapa I think, lakini kuna focus kwenye vitu vingi amenisaidia kuongeza. I think yeye anavyoonana mimi aliniambia sitaki kubadilisha kitu chochote kwa sababu alinipenda nilivyo, lakini aliniambia utabadilika wewe kulingana na jinsi unaona tunavyoishi au thamani inayokupa. So mimi I thank God hajainilazimisha kubadilisha kitu chochote directly, lakini muda unavyozidi kwenda mimi kuna vitu napunguza, nasema no, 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 I don't, sitaki kumkosea heshima mwanaume wangu au hiki kitu sasa hivi hakiendani na mimi. So yeah, vitu vingi naendelea kupunguza na vitaendelea kupungua.
Okay.
Yeah.
Umesema tarehe 4 ndio shughuli yako, sio? Inafanyika hapa pa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam, kesho nita post location na kila kitu, so maswali mengine pia tutamaliza siku hiyo.
You ready kumwalika ex wako kwenye shughuli yako?
Yupi?
Ikitokea kwa mfano labda pengine ex anatarajia
Ex yangu yote? Yeah, ex wangu wote mimi naweza nikawaalika. I don't have, yeah, I'm not bitter.
Kweli?
Me, I'm not a bitter ex.
Okay.
Mimi nimeolewa na furaha na nini, kwa nini siwaalike? Yote wanakaribishwa.
Okay. All the best. Thank you so much.
Thank you. Roger Joto.
La kusema, lakini wewe peke naona sina maana, na zile zangu kesho kunitukana, ila nashukuru nimejua kisa salia.
Bosi usiku wa leo anaitwa Poshy Mzuri, kipenzi cha watu, chata ya Tanzania. Poshy anaenda kuchenji, anarudi kwenye vazi la pili, anarudi kwenye vazi la kujiachia, anarudi kwenye vazi la kujimwaga ili acheze na ndugu zake usiku wa leo. Usingizi wa mtu fulani, mimi ndio namjua, nyinyi wengine subirini. Mtasha, mpe burudani tajiri. Toe tajiri Mtasha. Mtasha, peleke bosi. Kipenzi cha Watanzania. Hatari iko hapa.
Ole wenu mnaopita njia za panya kunifuatilia, mimi niko macho
Anaitwa Mariamu Mzuri kutoka Tabata. Hatari iko hapa leo. Poshy na ndugu zake. Tunawapa salamu za rambirambi sasa. Kwa tajiri. Tutumuka tajiri. Bei cha ujeuri. Bei mzuri. Kwenye kamera za DJ ya nchi. Anaitwa DJ Mtasha. Tupo hapa leo. Sasa.
Faima mama, usingizi wa mwana Rayvanny. Faima,
Achukiaye anune, hii ni bahati yangu.
Faima kwenye kamera za DJ Tasha. Jambo la matajiri,
Niacheni nijivune, huu ni wakati wangu.
jambo la masuperstar hapa.
Achukiaye anune, hii ni bahati yangu.
Faima mama anaitwa Nei Mzuri.
Sina shida ya mwingine,
Usingizi wa mwana Rayvanny.
simwachi mpenzi wangu. Sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu. Sina shida ya mwingine.
La la la. Hey.
Baba yetu matamu kwa usiku na mchana, kutwa mimi namu kwa mpenzi muungwana.
Anaitwa tajiri ya Sita Makabe, ya Sita mama, ya Sita kwa Poshi.
Mbele sana wanaotaka kuhujumu nafasi ya
Tajiri ya Sita Twiga mama. Chana ya Sita mzuri, ya Sita rafiki wa Poshi. We ya Sita mama. Anaitwa Nei Mzuri, BFF wa Poshi. Jambo kubwa liko hapa leo kwenye kamera kipenzi cha Watanzania. Asali iko hapa.
Ole wenu mnaopita njia za panya kunifuatilia, mimi ni komando wa kike, alala nitawaripua tena nalipa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.